Tutazungumza mengi kuhusu hayo Julia pamoja na Dr. Kamau. Lakini sasa kwanza tuende kwa Mwanahamisi. Kama tulivyoona hapo, taarifa yetu ni hiyo kuhusu vifaa vya kujipima virusi vya ukimwi. Una yapi labda kutoka kwa waandishi wetu?
Naam, Swale, hapa kama tunavyoona John Wanyama kutoka Eldoret yuko tayari na wenyeji pale. John, kama unanipata vizuri, habari za Eldoret, naona watu tayari wako tayari kuweza kusema na Citizen. Je, wana yapi ya kusema wao? Kwanza wameshawahi kutumia vifaa hivi na vifaa hivi pengine vimefika huko kwenu na kuvipata vina urahisi gani?
Naam, Mwanahamisi, habari yangu ni njema kutoka mji wa Eldoret, kaunti hii ya Uasin Gishu, na jambo ambalo limeweza kuleta mdahalo mkubwa, swala ambalo mnazungumzia leo la iwapo watu wameweza kutumia vifaa hivi na iwapo vimeweza kufika katika eneo hili, ni kwamba kulingana na vile tumeweza kutembea katika maduka ambayo tumeweza kuangalia maduka ya kuuza dawa, ni kwamba wengi hawana vifaa hivyo, kwani wanasema watu wengi hawapendi kuvinunua hasa, na wengi wanaona wakinunua dawa zile za kuzuia mimba kwa wingi na zile mipira ya mapenzi ya kondomu, lakini vifaa hivi vya kujipima hasa virusi vya ukimwi hawanunui kwa wingi. Bila kupoteza muda, tuzungumze na wenyeji tujue, je, ni wapo kweli umeweza kuona kifaa hiki na kama ni vizuri wewe kujipima kwako nyumbani bila yale mawaidha ambayo unafaa upewe na daktari.
Mimi kwa majina yangu naitwa Benjamin Leting wa kaunti ya Uasin Gishu. Mimi sijaona hiyo vifaa kwa chemistry, sijaona mahali popote. Lakini kwa mambo ya kusupport hiyo nini hiyo vifaa iwe mtu akipima peke yake, siwezi support. Sababu hiyo inaleta madhara kwa vijana yetu. Mtu akipima peke yake na hakuna daktari hapo, mtu anaweza jinyonga. Hiyo mimi siwezi kubali. Ni kama Ministry of Health warudishe vitu kwa daktari mwenyewe. Wakae kama zamani. Mtu apate mtu kuongelesha kwanza. Ndio mtu awe steady na atumie madawa kama ako mgonjwa. Lakini kupima ovyo ovyo sisi hatutaki hiyo. Hiyo naona vijana wengi wako na shida kwanza ya kazi, iko vijana iko shida mingi ya pesa. Sasa ukimwambia wako na ugonjwa itaenda tu kujinyonga. So I don't like that. Thank you so much.
Thank you. Kaka, umeona kifaa hiki, umewahi kiona?
Okay. No. My name is Kipruto Tum, a resident of Uasin Gishu County. I've never seen that device, self-testing kit, but I will not support the idea because for the person to check his status or her status, he or she needs a counselor. So it will cause a lot of shocker if you a person expect otherwise. Otherwise, also it will also very difficult for the government to notice the HIV rates in the country because they will not obtain data. So it is good for the people to go to hospital. So that thing, the idea, they should not withdraw from the policy of the Minister of Health.
Thank you.
So.
Kaka, umeona kifaa hiki na kama umeweza kukitumia na kama unaweza jipima peke yako kwako nyumbani?
Okay, kwa majina naitwa Daniel Kibiator, mimi ni mkaaji wa Eldoret. On my case, naweza support na kupinga. One is this. Sijawahi ona kwanza hizo vifaa kwa hizi mahospitali, ma clinics kwa hapa sijawahi ona. Lakini kuna pia kila mtu ako na haki ya privacy. Na inategemea na maturity ya mtu. Kama mtu amekomaa na amenunua kwenda kuona hali yake, mimi sina shida nayo. Hizi mahospitali zingine naweza enda chipima huko wakuone, wakujue, unachipata umewekwa WhatsApp, uchipata huko kwa Facebook. So privacy, right to privacy is still okay. Lakini si ati ni lazima uwe subjected to a counselor. I think it depends with the level of maturity. If you're mature enough, you can get a kit.
Okay.
Test for yourself.
Asante.
Yeah.
Asante kaka. Wewe umeona kifaa hiki na umewahi tumia?
Niko hapa, niko hapa. Hawa wananitekanga.
Kwa majina ni mpiga picha Josephat Ayora wa Taribo.
Usinisumbue. Na ninajua kuongea.
Nataka niseme ya kwamba Wakenya lazima tusinduke, tugutuke na tuweze kujua mambo ya ukweli.
Hilo.
Usijifanye. Saa hizi lazima kila mtu awe tayari kujua hali yake. Hata serikali imejitolea kila mtu ajue, ili unajua itafanya hata serikali iwe ikikadiria vizuri, kama itafika mambo ya matibabu waweze kujua ni kitu gani cha kufanya, mambo ya ukimwi, mambo ya TB, mambo ya kifua kikuu, ndio hiyo TB, mambo ya pressure na vitu vingi. Kuna magonjwa mengi sana yamekuja kwa sababu ya change of lifestyle.
Mpiga picha, umeona kifaa hiki na kama wewe mwenyewe umejua hali yako ya ukimwi?
Sijawahi kuona hiki kifaa, lakini mimi mwenyewe nimeamua, nimeenda mwaka uliopita niliamua mwenyewe Nikaenda mpaka hospitali nikasema lazima nijue afya yangu vile naendelea. Mimi nilifika na nilikuwa mwoga siku hiyo, lakini niliamua nikafika nikapata niko negative, na kupitia pale nikaanza kufundisha watu wangu tuweze kufika pale na tuweze kujua hali yetu. Na kitu kingine, hii mambo ya kusema uwe na hicho kifaa kwako nyumbani kujipima, Wakenya wengi tuko na upumbavu mwingi. Mwingine ataweza kupata, mfano tuko hapa Eldoret, mnakumbuka chuo kimoja hapa, mmoja alipata ako na ukimwi. Aliamua kusukuma kwa wanaume kabisa, akasema leo ni kupita na wanaume. Kwa hivyo wacha tuwe na counselors wawe karibu na tuchielewe, tuchikubali. Na huyu mtu mwenye ako na ukimwi, chua ni mtu binadamu, utaishi na yeye, ataishi maisha marefu kuliko yule ako na afya hata mwingine.
Asante. Asante. Asante.
Asante.
Mwanahamisi, ulivyosikia hayo ndio baadhi tu ya maoni ya wananchi kutoka Eldoret, na wengine pia wanasema hawana haja sana, haswa wanaume kutoka eneo hili wanasema hawana haja sana kujua hali yao, kwani mama akishapata ujauzito basi aende hospitalini aweze kujua hali yake kivipi. Wanaume wanasema hiyo ndio njia moja yao wao kujua kama mama ako na mimba na amepimwa hana ukimwi, basi hata wao wanajumulisha, wanasema pia ni njia moja ya wao kujua basi hawana ugonjwa huo. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, Mwanahamisi, sina la ziada kwako studio.
Naam, asante sana John Wanyama. Bila shaka watu wa Eldoret hapo wana maoni yao kuhusiana na vifaa hivyo. Na sasa basi tunakwenda moja kwa moja hadi Bomet ambapo Martin Kosgei kama unavyomwona hapa yuko tayari. Martin, naarifiwa kwamba Bomet kulikuwa na shirika moja ambalo lilikuwa linaenda nyumba hadi nyumba kuweza kuwahamasisha watu kuhusiana na vifaa hivi. Sijui hiyo taratibu yao ilifikia wapi na kufikia sasa ni watu wangapi pengine wamejitolea kuweza kupimwa na vifaa hivyo?
Naam, asante sana Mwanahamisi Amadi. Niko katika maeneo ya Bomet. Mkutano huo uliweza kukamilika hiyo jana na hivi leo hatukupata nafasi labda kuungana nao, lakini leo tunaungana na wale wananchi wa kawaida ambao ni mfundi wa redio kutoka maeneo ya hapa mjini Bomet. Ukitazama hapa vizuri ni kwamba hapa ni pahali ambapo wanaendeleza kazi zao, na hivi leo tulipata fursa ya kuweza kuungana nao. Karibu sana kwa kuungana nasi kwenye Sema na Citizen, alafu tuambie hisia zako kutokana na vifaa vya kujipima. Je, umewahi zitumia ama we ni mgeni?
Oh, kwa majina naitwa Geoffrey na mimi ni mkaaji wa Bomet na sijawahi tumia, sijawahi ona. Hii ni mara ya kwanza kusikia.
Hujawahi sikia? Naam.
Mi ni mara ya kwanza kuona, kusikia tu.
Na labda kupimwa, ulipimwa kivipi ama hujawahi pimwa?
Nilipima kitambo na ile ya zamani.
Naam. Sio ya kisasa, uijui hayo.
Sijui ya kisasa.
Naam, mwingine tafadhali.
Kwa majina naitwa Geoffrey Otieno, mi ni mkaaji wa Bomet, mfanyabiashara. Kwa hakika kwangu mie sijaziona. Majuzi tu ndio niliziona kwa internet, but kwa kuziona sijaziona. Na kwangu mie naweza nikasema somehow sisi watu kama Wakenya tunaletewa vifaa vingine zenye kwangu mie sioni kama ni za maana, kwa sababu kama kuna ile mtindo ya kitambo, mbona tuletewe zingine tena? Si mtu kama unajua umetembea mbaya mbaya, polepole kwako, we enda hadi pale kituo upimwe, result ionekane, kwa sababu hata ukificha mwili bado itakuja venye itakuja. Asante.
Naam, hapa pia naona mzee mmoja, hebu karibu, alafu tuambie hisia zako, tuambie vifaa hizo umewahi ziona. Unaitwa nani kwa majina, alafu tuambie.
Kwa majina mi naitwa Jackson Langat.
Naam.
Kwa hii vifaa nimesikia lakini sijaiona, lakini kupimwa nimeshapimwa safari mbili.
Naam.
Nilipimwa kwa Kapkatet, nimepimwa kwa Tenwek na nikaambiwa mi ni msafi kabisa, mi number one, hakuna.
Naam. Naam. Labda wa mwisho tu ukimalizia utuambie hisia zako kutoka na vifaa hizo. Anasema ni siri yako. Je, umewahi zitumia?
Kusema kweli, kwa majina naitwa Bethel, mimi ni mkaaji wa Bomet. Kwa kweli sijawahi sikia kuhusu hiyo vifaa vya kujipima. Venye najua ni ile ya zamani tulikuwa tunatumia kujipima, hizi hatujaziona mpaka sasa.
Naam, Mwanahamisi, hayo tu ni baadhi ya maoni ya wenyeji wa hapa Bomet ambao wengi wao wanadai wajawahi pata fursa ili kuweza kuiona vifaa hivyo vya kujipima. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti